Leo ni siku ya Jumanne tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga na kukaribisha katika Habari Clouds.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Mamia ya wakazi wa Kunduchi pamoja na maofisa wa polisi jijini Dar es Salaam wameshiriki katika misa ya kuaga mwili wa askari wa kikosi cha usalama barabarani Sergeant Mensa Ponoi Bishe aliyeuawa kwa kupigwa risasi. Dr. Bahem amehudhuria misa hiyo na taarifa yake inasomwa na Tami Madam.
Joani Mensa ni mwanafunzi wa darasa la tatu mwenye umri wa miaka 12. Baba yake ni askari wa kikosi cha usalama barabarani Sergeant Mensa Ponoi Bishe. Amezoea kumpokea tokapo kazini na mara nyingine akiwa na zawadi. Lakini Julai 22 baba yake hakurudi nyumbani. Amerejea siku 4 baadaye, tena siyo katika muonekano wa siku zote. Gari lililomleta sio lile lililozoeleka kwa Joani. Kofia baba yake haiko kichwani tena. Mkanda hauko kiunoni na wala buti zake haziko miguuni. Sergeant Mensa aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana akiwa kazini katika eneo la Sayansi Kijitonyama, barabara ya Bagamoyo.
Walivamiwa na vijana wawili waliokuwa na pikipiki aina ya Boxer na kumpiga risasi maeneo ya kifuani.
Hatukuwahi kutarajia ama hata kufikiria kwamba inawezekana askari wetu wa usalama barabarani akauliwa kinyama namna ile.
Baadaye kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro akatoa neno.
Hata kama ni kwenye familia ndio chanzo cha kila jambo, tutapata majibu. Na mimi kama msimamizi wa ulinzi na usalama kwenye mkoa, hata kama ni mwenye familia tutamgonga sana.
Sergeant Mensa Ponoi Bishe anakuwa askari wa pili wa kikosi cha usalama barabarani kuuawa na watu wasiojulikana ndani ya kipindi cha miezi miwili baada ya Ali Shabani Kinyogoli kuuawa nyumbani kwake Mwandege, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani, Mei 20 mwaka huu.
Unawezaje kumuua mwenzako halafu wewe utaishi hapa milele? Kweli kweli kabisa. Haya bana. Mgomo wa madereva unaendelea jijini Mwanza umesababisha baadhi ya abiria kulazimika kutembea kwa miguu na wengine kutumia usafiri wa bajaji, bodaboda na malori ya mizigo ili tu kufika katika shughuli zao. Taarifa ya Sara Onesmo kutoka Mwanza inasomwa na Asia Matona.
Ni asubuhi na mapema ambapo hali ya taharuki imetokea kwa wakazi wa jiji la Mwanza mara baada ya mabomu ya machozi yaliyopigwa na polisi kurindima ili kuwatawanya madereva waliogoma kwa saa 5. Polisi imechukua hatua hiyo ili kusitisha mgomo wa daladala ziendazo Airport Buhongwa na Igoma, hali inayosababisha kero ya usafiri kutoka Buhongwa hadi katikati ya jiji la Mwanza, umbali unaofikia kilomita 15.
Swala kama hilo hapa kwa kweli inakuwa ni kero sana kwa sisi wenye daladala. Unaona ni kero kubwa sana. Askari kama askari, rushwa imekisiri sana.
Mpaka dakika hii wafanya biashara ndogo ndogo tunashindwa kufanya biashara zetu ndogo ndogo, hatujui sababu ni nini. Tunaomba serikali watafutie sehemu maalum ya kupaki magari.
Je, baadhi ya madereva walioshiriki mgomo huo wanatoa mtazamo gani?
Waelimishe kwanza na vituo viongezwe, kwa sababu vituo ni vichache. Ukiangalia kwa mfano kama mjini pale watu wanaweka viatu mpaka barabarani.
Je, nini wito wa afisa mamlaka ya udhibiti na usafiri wa nchi kavu na majini mkoani Mwanza, kitengo cha barabara na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza?
Tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za usafiri zinaendelea kama kawaida. Kama kuna mambo yoyote ya migongano ya kimaslahi kati ya watu wa daladala na watu wa jiji, ni vizuri haya mambo yakafanyika kupitia vikao.
Yanapotokea matatizo kama haya, vyombo vipo, tusijichukulie sheria hizi za kugomesha watu. Watu wana shughuli zao nyingine nyingi. Sisi viongozi tupo, njoni tukae ofisini tujue tatizo liko wapi.
Chama cha madereva wa mkoa wa Mwanza kimeahidi kuupatia ufumbuzi mgomo huo.
Licha ya mshauri kutoka Clouds kuutafuta ukweli wa anguko la elimu katika shule ya sekondari ya Azania kufuatia matokeo mabaya ya kidato cha sita mwaka 2015, bado ukweli huo haujapatikana. Je, wahitimu na waziri mwenye dhamana ya elimu wamezungumziaje matokeo hayo? Fuatana na Azizi Kindamba katika taarifa yake inayosomwa na Musa Memba.
Shairi la butwaa la Clouds TV Habari linalosubiri jawabu la nini kilichosababisha shule ya sekondari ya Azania kufanya vibaya katika mitihani ya kidato cha sita mwaka 2015.
Siku chache zimepita tangu Msonde atangaze shule yangu Azania kujiburuta mkia. Nabakia najiuliza maswali mengi kichwani, shule yangu Azania, ni nini kimekupata?
Kiu ya mshairi kutaka kuufahamu ukweli wa shule hiyo kufanya vibaya inamfikisha mshairi shuleni hapo kutaka kuzungumza na mkuu wa shule, ambaye hata hivyo aliishia kutimua mbio mbio mithili ya swala aliyekutana na simba mwituni na kumtupia mzigo huo mkurugenzi wa halmashauri.
Sisi kwa utaratibu tuna kiongozi wetu ni mkurugenzi, na mkurugenzi pale na kitengo kuna afisa mahusiano. Yule afisa mahusiano ndiye anayeweza kutoa kibali kwamba nendeni, mkuu wa shule atafanya moja mbili tatu.
Hata hivyo, mbio za mwalimu mkuu huyo hazikumzuia mshairi kuusaka ukweli kwa udi na uvumba, na safari hii akamtafuta mmoja wa wanafunzi aliyesoma shuleni hapo miaka 1990 ambaye naye anaonekana kupigwa na butwaa na matokeo hayo.
Nidhamu ya wanafunzi ilikuwa nzuri, walimu kwa wazuri na hata matokeo yake yalikuwa mazuri. Lakini sasa inapokuja juzi hapa naambiwa Azania ni katika shule 10 ambazo zimefanya vibaya zaidi. Sio tu mimi, lakini tuna group letu la watu ambao tulimaliza Azania 92. Kwa kweli hii kitu ilitusumbua sana na imetupa shida. Nini kimetokea Azania?
Katika kuusaka ukweli wa nini kimesababisha shule hiyo kuangukia pua, mshairi akalazimika kukutana na waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi Joyce Ndalichako, ambaye naye anaonyesha kupigwa na butwaa na matokeo ya shule hiyo.
Kuna baadhi ya shule matokeo yao kwa kweli na mimi yamenishangaza kidogo. Kwa mfano kama shule ya Azania. Shule ya Azania ni shule ambayo iko hapa mjini, ina mazingira ambayo yanafikika kwa urahisi, lakini yani imekuwa ya 11 kutoka mwisho. Ukiangalia ukizihesabu imeponea tu chupuchupu katika kuingia zile shule 10 za mwisho.
Mshairi wa shairi hili ni mhitimu wa shule hiyo. Hakika bado kiu yake haijakamilika hadi siku atakayopata majibu sahihi ni nini kimesababisha anguko la elimu katika shule hiyo.
Upepo safi unavuma shuleni kwetu Azania. Wanafunzi wametulia, masomo kufuatilia, mazingira yapendeza, majengo yanavutia. Azania shule yangu, ninakupenda hakika.
Azania shule yangu ninakupenda. Hakika mimi nimesoma Azania na tulikuwa tunapiga msuli kweli kweli, tunasoma na kila kitu kwa kizuri. Lakini sasa siku hizi anyway, ushairi hiyo labda utapatiwa ufumbuzi na kujua nini hasa kimetokea. Lakini tukiachana na habari hiyo, jumla ya shilingi bilioni 15 zimetengwa na serikali kwa ajili tu ya kukuza ujuzi utakaowezesha kupunguza idadi ya vijana wasiokuwa na ujuzi ambao hushindwa kujiajiri. Rachel Chizoza yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Asilimia 77 ya vijana nchini wana ujuzi wa kati, hali ambayo inasababisha vijana wengi kushindwa kujiajiri na kufuatilia mipango ya serikali inayowahusu. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na British Council nchini unaojulikana kama Sauti za Vijana Tanzania wa kizazi cha sasa na kijacho, umeainisha kuwa vijana wawili kati ya 10 hushiriki kutoa maamuzi, huku idadi ndogo ya vijana ikitajwa kushiriki kufuatilia sera za serikali. Alfred Kivuyo na Fortunatus Cretia ni miongoni mwa vijana walioshiriki utafiti huo.
Ni asilimia 4 tu ya vijana ambao wanafahamu sera ambazo serikali inaweka kwa ajili ya vijana.
Mojawapo ni ukosefu wa ajira, hiyo imekuwa changamoto kubwa na imeonekana kwamba ni changamoto kubwa kuliko changamoto zingine.
Ikiwa ni utekelezaji wa sera za vijana, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Ajira, Kazi na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema utafiti huo utasaidia kuweka mipango inayohitajiwa na vijana na kubainisha kuwa mtaji wa serikali ni vijana.
Maendeleo ya ustawi wa taifa letu la Tanzania yanategemea sana nguvu kazi ya vijana.
Waziri Mhagama akatoa wito kwa vijana.
Tunao mfumo wa serikali katika nchi yetu ya Tanzania, na katika kila eneo la mfumo wa serikali maagizo ya kuwashughulikia vijana tumeyapeleka, ni haki yenu.
Mipango mingi ya serikali ya awamu ya 5 imeonekana kuwa na dhamira ya kuwasaidia na kuwapa fursa vijana.
Kama ilivyo kawaida, Swaiba wako mwewe jicho lake huwa halilali, na leo ameruka wapi, amepita wapi? Ungana naye.
Uongozi wa shule ya msingi ya Muungano katika hili ambalo Mwewe ameliona, hakika hana kinyongo chochote cha kushindwa kuwapongeza. Mmekiona choo hiki cha ndugu zetu wenye mahitaji maalum, yani watu wenye ulemavu eh? Hakika katika hili Mwewe anawapongeza sana kwa kuwakumbuka na kuwajali ndugu zetu hawa. Huu ndio uzalendo na huu ndio uungwana. Uungwana ni vitendo, kama ulikuwa hujui. Choo kinapendeza hiki, si mmekiona? Basi huu unapaswa kuwa mfano tu wa kuigwa kwa shule zingine. Ndiyo, igeni mfano huu ulioonyeshwa na shule hii ya msingi ya Muungano. Mwewe anasema ni vyema basi kuwakumbuka ndugu zetu wenye ulemavu kwa kuwa wanakabiliwa na changamoto nyingi, hasa pale wanapotumia vyoo vya kuchangia na watu wasio walemavu. Basi kabla Mwewe hajatambaza mbawa zake katika shule hii, anawakumbusha nyie msio na ulemavu, waachieni ndugu zetu wenye mahitaji maalum watumie vyoo vyao hivi vizuri, ni vyao hivi, msiwaingilie wala msiwafuatefuate huko walipo. Kutoka shule ya msingi ya Muungano iliyopo wilayani Temeke, Mwewe amemaliza na anavuta nguvu mbawa zake, kisha anajiachia kama unavyomwona hapo mawinguni.
Kitu kizuri ninachokipenda kwenye jicho la mwewe, akiona kitu kizuri huwa anasema ili tuendelee kufanya vizuri zaidi, na akiona kitu kibaya kadhalika pia anasema ili tuweze kuwa vizuri, alafu tutembee pamoja kwa umoja. Punde nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.